Na tunapojifunza nia, unafahamu kwamba nia ni kusudio lililomo ndani ya moyo wa mtu. Nia ni kusudio la kutenda jambo ambalo linakaa ndani ya moyo wa mtu. Kwa maana nyingine tunaweza kusema kwamba nia ni nguvu inayomsukuma mtu kuweza kutimiza maono yake. Na ndiyo maana hata Waswahili wanasema penye nia pana nini? Pana njia, kwa sababu ni nguvu ambayo inazalishwa ndani ya mtu. Hawezi kukata tamaa mpaka ameona kile ambacho kimekamata moyo wake kimetokea. Na nia inazalisha mikakati kwa ajili ya kuyaendea makusudio ya moyo. Tunapozungumza nia ya Kristo, tunataka kuona nini kilikuwamo ndani yake. Biblia inasema alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijifunza kutii, akawa mnyenyekevu, akawa mtii hata mauti. Na ametaja aina ya kifo chake, mauti ya msalaba, mauti ambayo walistahili watu ambao wamebeba laana, mauti ambayo alistahili mtu aliyekataliwa katika jamii. Mwana wa Mungu alikubali kushuka mpaka kwenye kifo cha laana. Nia iliyokuwamo ndani yake ni kuhakikisha kwamba ukombozi unapatikana kwa gharama yoyote ile. Bwana sifiwe sana. Ndio maana anasema akawa mtii hata mauti. Tafsiri yake ndio kusema kwa gharama yoyote ile lazima mwanadamu arudishwe kwa Mungu. Kwa gharama yoyote ile lazima nitamkomboa. Hiyo ndiyo iliyokuwa nia ya Kristo Yesu, ikaanza kumshughulisha. Kuna sababu zipi za msingi za sisi kama kanisa kuwa na nia ya Kristo? Sababu ya kwanza ambayo Mungu anasema tuwe na nia ya Kristo, sababu ya kwanza kabisa ni wajibu mkuu wa kanisa. Wajibu mkuu wa kanisa ni kuhubiri Injili. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 28 mstari wa 19 mpaka 20, Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru, maana mimi niko pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Iweni na nia hiyo kama iliyokuwa nayo Kristo. Nia yake ni kuona kanisa linakombolewa, kuona kwamba wanadamu wanamrudia Mungu, kuona kwamba uhusiano wa mwanadamu na Mungu unarudi. Kwa hiyo tunapaswa kuwa na nia ya Kristo kwa sababu ya wajibu tulionao duniani. Namba moja ni kuhubiri Injili. Namba mbili ni kufundisha na kuyashika maagizo. Kuhubiri Injili ni wajibu wa kanisa, ni wajibu wangu mimi, ni wajibu wako wewe, ni wajibu wetu kama kanisa kuhubiri Injili. Ndiyo biashara kubwa ambayo Yesu ameiacha hapa duniani. Na hata sasa tunapojenga kanisa, tunajenga ili watu wa Mungu waje, watu wanaoishi duniani katika mitaa yetu, katika mji wa Kahama, waje hapa. Ni sehemu ya kuhubiri Injili. Bwana asifiwe sana. Lakini pia kufundisha maagizo na sheria ya Bwana katika kanisa lake. Hiyo pia ni wajibu mwingine katika kanisa la Bwana. Kuhubiri Injili ndiyo nguzo ya uwepo wa kanisa duniani. Yesu asifiwe. Bwana asifiwe, kanisa la Mungu. Ukisoma nyaraka za Paulo, waraka wa Paulo kwa Wathesalonike, barua ya pili ya Paulo kwa Wathesalonike sura ya pili mstari wa 7 na wa 8, anasema siri ya kuasi inatenda kazi duniani hata sasa, lakini yupo azuiaye. Siri ya kuasi inatenda kazi. Anaposema ile siri ya kuasi inatenda kazi duniani mpaka sasa, anazungumza roho ya mpinga Kristo ambayo imeenea duniani. Roho ya uasi ipo inatenda kazi na yupo Azuiaye hata atakapoondolewa. Anaposema yupo azuiaye, anazungumza kanisa la Mungu ndilo linalozuia ghadhabu ya Mungu isiachiliwe duniani. Ndio maana nimekuambia wajibu wetu mkubwa tulionao. Mungu anasema lazima tuwe na nia ya Kristo kulingana na kazi tulionayo. Tuna wajibu wa kufikia ulimwengu, na hata dunia inaendelea kuwa na ladha kwa sababu kanisa bado lipo.
Kanisa la FPCT Shalom Temple liko mtaa wa Nyihogo hapa Kahama mjini. Unavuka pale njia panda ya Dolphin, unaelekea kama unakuja halmashauri ya mji. Ukishavuka halmashauri ya mji, mkono wako wa kulia utavuka barabara ya kwanza ya vumbi na barabara ya pili ya vumbi. Barabara ya tatu utakata kona mahali panapoitwa Mnazi Mmoja, na kisha utavuka studio ya Kichomi na utakwenda kama hatua 20 au 30, utakata mkono wako wa kushoto kona ya kwanza tu, na ndipo utaliona kanisa kubwa mbele yako. Basi utakuwa umekwisha kufika FPCT Shalom Temple. Nitafurahi kuwa pamoja nawe, nitafurahi kututembelea, nitafurahi nikikuona tukiabudu pamoja. Mungu akubariki sana.